Story na mwanangu msanii chipukizi anaenda kwa jina la Toxic Fuvu au unaweza kumuita Bufa. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Niko poa. Mwanangu, hii ni nafasi yako ya kwanza kuperform kwenye jukwaa kubwa kama hili la Extra Universe. Umejiandaje?
Cha kwanza kabisa nataka ni perform kitu kipi ambacho sijawahi kuperform. Watu wamenizoea tu na perform ma freestyle. Kipindi cha hapa nimekuwa natoa ngoma sana, kwa hiyo leo nita perform ngoma zangu.
Utaperform ngoma zako zote ambazo umezitoa?
Nita perform ngoma zangu tatu ambazo nimezichagua, nimeona zitafaa kuperformiwa leo.
Okay, una jumla ya ngoma ngapi ambazo umezitoa zinapatikana kwenye platform?
Mpaka sasa hivi zipo ngoma kama tano hivi kwenye platform, ngoma ambazo ziko full ziko tano.
Kwa nini tumezichagua hizo tatu? Kwa nini zisiwe zote tano ili tuwaburudishe wanafunzi wote ambao wamefika hapa Jangwani Cyprian?
Hizo tatu mimi nimeona kama zinatugusa sana wanajamii, yani zinatugusa wengi. Kwa hiyo ndo nimeziselect hizo kwa sababu zinatugusa zaidi kuliko hizo nyingine. Nyingine zipo za kuburudisha tu, ila hazitugusi zaidi maisha yetu. Yeah.
Okay, hii ngoma yako ya mwisho ambayo umeitoa hivi juzi, kuna kipengele inasema nilimpiga risasi kwa sababu alisema tuachane, ila aliomba tutengane na aliniahidi kitu.
Aliomba tutengane na aliniahidi kitutenganishe kifo.
Yes, ni kwa nini umeweka huu mstari kwenye hii ngoma? Kwa sababu uliwahi kutendwa kwenye mahusiano na ukafikiria bwana da huyu alishawahi kusema ni kifo kitutenganishe. Uliwahi kutendwa au imekuwaje?
Mimi naamini kila binadamu amewahi kutendwa. So mimi nimewahi kutendwa, ila sijaandika ile ngoma kwa sababu nimewahi kutendwa. Hii ni kutokana na matukio ambayo yanatokea sana kwenye miaka hivi karibuni. Yapo matukio mengi sana, watu siku hizi wanasalitiana, afu mwisho wa siku wanauana. So mimi kama msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kipi kinakuwaga behind haya matukio? Kwa hiyo nikawa nimeelezea kama mimi ndio mwanga wa yale matukio. So nimekielezea sababu kadhaa ambazo zinaweza zikasababisha mtu akafikia kwenye hatua ile ya kuua, afu anakuwa ni mtu ambaye ajilaumu, yani kwa nini nimeua, ajilaumu, yani anaona amefanya maamuzi sahihi. So nimejaribu kuelezea jamii ijue kitu gani kinakuwa behind, na mtu usimchukulie poa mpenzi wako akasema huyu nimemzoea bwana, hawezi akanifanya lolote. Kuna situation mtu akutana nayo anakuwa hayupo kwenye ile akili yake ya kawaida, anaweza akafanya jambo ambalo hajatarajia kulifanya. So ukisikiza ile jinai ni mtu ambaye amefanya mauaji alafu hajutii kufanya yale mauaji, anajiona yuko sahihi kufanya yale mauaji. Yeah.
Tuje kwenye mziki wa hip hop wa Bongo. Kibongo bongo kuna diss track nyingi ambazo zinatoka. Huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu. Wewe unazizungumziaje hizi diss track ambazo zimetoka? Upo upande wa Weupe, upo upande wa Shikamoo?
I mean, of course sipo upande wowote. Kwanza mi sio mpenzi wa diss track.
Why? Kwa nini?
Mi huwa napenda sana nyimbo za ideas. Kwa hiyo diss track huwaga ni tayari imejikategorize kwamba ni diss track, yani inakuwa sio idea mpya ambayo mimi kuisikia. Kwa hiyo nikisikia huwa sio vitu ambavyo wanafuatilia sana ma diss track, japo mimi huwa nafanya diss track zile za live freestyle battle yani.